Hivi nani Kajala, katika pitapita zako zote haukuona mwanaume wewe ambaye labda mwenye yani ambaye yuko vizuri, ambaye mtaendana kiakili na kiumri, ukaenda kumchukua huyo mtoto, eh? End of the day anakusumbua, hmm? Maana sasa hivi umekuwa mwalimu wa madarasa kila siku WhatsApp status zako unatuwekea madarasa, oh sijui kuachwa, sijui kitu gani gani, oh sijui ukiona mtu kaondoka mbele yako Mungu amekuwekea sijui nini nini, eh? Dada, tumechoka na hizo status zako. Upo kuachwa kwanza, kuacha wewe sio wa kwanza, watu kibao wanaachwa. Alafu pili, wewe umeyataka mwana kulifendi mwana kuligeti. Hmm? Wewe si mliachana kabisa wewe mwanzo, mkaachana kabisa na ukaapa ukasema siwezi kurudiana naye, sijui nini, ametaka kudate na mwanangu, sijui vimekwenda vimerudi. Baadaye ukatufanya sisi wajinga tena, ukawafanya na mashabiki zako sijui wajinga, ukarudiana naye huyo mtoto wa Kimakonde. Hmm? Tena penzi likawa moto moto, mnakula bata mahotelini, mapicha mnatupostia, status muda wote za malavu. Haya, imekuwaje tena? Hmm? Mara ghafla tena mmeachana tena. Oh, mmeachana tena, umeposti na umeapa kabisa, huyu unajuta kumrudia, umeomba msamaha, sijui nini. Hivi mnatufanya sisi wajinga. Kila siku mnaachana mnarudiana. Mnaposti kila mtu ana maumivu sijui na mwenzie hivi na hivi, mnarudiana. Alafu pili, huyo mwanaume wako wenyewe kwanza hatajielewi. Kwa mfano juzi kwenye show, Kwenye show juzi anaimba, alipofika kile kipande cha nimekula mama na mtoto, basi kakazania pale pale ili iweje? Eh, mtu mwenye busara zake anaweza akafanya mambo hayo? Hawezi kufanya mambo hayo. Dada umeyataka. Dada umeyataka. Arudisha lenji za watu utaki. Mpaka mpelekane mahakamani mawapi mawapi, eh? Kwa hiyo kwanza wewe inaonekana una tamaa, wewe kurudiana na Kondo ulikuwa hujampenda, ila baada ya kuona zile lenji una tamaa ya lenji, dada mtoto wa kike, jicho likakutoka mama, mshipa wa shingo ukakusimama, ukarudiana na yule bwana kwa ajili ya zile gari. Hmm? Haya, ukadate date naye mtoto wa Kimakonde mjanja akajiongeza, kaona ala, kumbe ukarudia mimi kwa ajili ya lenji, hana mapenzi ya kweli na mimi, kakubwaga. Kashakubwaga tena, rudisha lenji za watu utaki, kwa maana wewe ulikuwa umemrudia kwa ajili ya lenji, sio kwa ajili ya mapenzi. Wewe Makonde haumpendi, ulimpendea vile vigari. E, umeenda mmemchuna chuna wewe na mtoto wako wewe, mmechuna mpaka mmeona mmetosheka, unaanza kumtafutia visababu vidogo vidogo. Haya, kakuacha mtoto watu, mpe gari zake. Jasho la mtu gumu dada, kitakutokea puani, mpe gari zake, kitakutokea puani kabisa. Jasho la mtu gumu aliendi hivi hivi. Mwenzio kachuma kahangaika na kesha kwenye mashow na kesha studio, kakununulia hivyo vilenje, bidada tena utaki kuvirudisha, rudisha dada. Tumekuchoka wewe mtu mzima kisheti, kilomita zimesoma. Tafuta mtu mzima mwenzio, mkae, mlee mtoto, mlee tena, sio mlee mtoto, mtoto gani yule na mtu mzima, mkae mlee wajukuu. Mtoto wenu sasa hivi analeta wajukuu. Kwa tafuta mtu mzima mwenzio, kaeni mlee wajukuu, msubiri wajukuu mlee. Tafuta mtu mzima mwenzio mwenye busara. Mbona wewe mdada mzuri, unajielewa, uko vizuri, unahangaika na yule wa nini? Unahangaika na Makonde kazi gani? Atakusaidia nini? Eh? Kilomita wewe zishasoma, tafuta mtu mzima mwenzio ambaye kilomita zimesoma, mkae muishi, mlee watoto. Achana na hivi vibenteni hivi. Vya kazi gani? Vina maana gani vibenteni hivi? Havikusaidii chochote, haizidi haipungui, akufunue akuchezee mara akuache. Akufunue akuchezee akuache. Haya, utakuwa umepata nini? Dada unazalilika, jiongeze.